Katika pambano hilo la bondia wa Uingereza na bondia wa Tanzania, for that pambano of bondia of Uingereza and bondia of Tanzania, walihudhuria Wamasai mmoja pamoja na Mwaya mmoja. Lakini bondia wa Uingereza walihudhuria watu wengi sana. Alipokuwa anarusha ngumi kidogo, watu wote yeah! Bondia wa Uingereza alikuwa anapata nguvu na kumnyosha vizuri bondia wa Tanzania. Baada ya hapo Masai alipoona bondia wa Tanzania Mwakinyo anapiga ngumi, Masai hata alikuwa aongei, anaruka tu, anaruka tu. The Masai was dancing, was jumping like this. Aki for that pambano. Lakini Mwai alikuwa anasema choma wewe amempiga kweli kweli. Ina maana kukosa kelele za mashabiki kulichangia bondia wa Tanzania kunyooshwa vizuri. Kwa hiyo tunaona mashabiki wanahitajika sana katika mapambano mbalimbali, hata yawe ya mpira, hata yawe mapambano mbalimbali, harusi, kila kitu. Mashabiki, yani watu, the people is the more important in some events because they will support that players, wale wanaopiga ngumi to have the power, kuwa na nguvu, ukiwa unasikia au wanaona wenzao wanawashangilia.